Twende majini sasa, safari ya kwenda majini. Sasa Gideon, watu watakaokunywa maji kama umbwa. Achana nao mzee, achana nao, wale ni vigeugeu. Kuna watu ni nyonga kabisa, ni vinyonga kabisa. Yaani kuna watu natembea nao ni vinyonga, tena sio vinyonga tu, ni nyonga. Unajua nyonga ikianza kutoa ile asidi ile. Kuna watu uko nao, Mungu akusaidie watoke karibu yako. Na watu hawa ni aina ya watu ambao kuwatambua lazima Roho Mtakatifu mwenyewe ashuke. Bila Roho Mtakatifu never hutawatambua, hautawatambua. Na bila Roho Mtakatifu kukutenga nao utatamani lakini hutaweza. Twende kwenye maji sasa. Safari ya kwenye jamaa walipigishwa kwanza mchaka mchaka, kiu kwanza ikawashika kwanza, wanapelekwa sasa kwenye maji. Lakini watu watakaokunywa maji wanaangalia mbele, au ndo watafaa. Lakini watakaokunywa maji kama umbwa, macho yapo kwenye maji. Kuna watu kazi yao ni kutazama tu vilivyopo, ni kutazama vinavyotamanika. Wakikuona una kitu ndo watakuwa karibu na wewe. Kuna watu ukiingia kwenye shida watakuacha. Kuna watu ukianza mchakato watakukimbia. Kuna watu ukianza kupitia sehemu fulani watajitenga na wewe. Lakini kuna watu ukiwakaribisha ukiwa navyo watakuja. Wanafika kwenye maji. Gideon anaanza kuona, anaangalia watu wote wanaanza kunywa maji kama umbwa. Anasema mama yake na mama. 1000 ya kwanza inainama, 1000 ya pili inainama, 1000 ya tatu inainama, 1000 ya nne inainama. Mambo gani haya tena? Usijiulize maswali kwa ajili ya sauti ya mabadiliko. Mungu anapoongea, anapolituma neno lake, anajua atalitimizaje. Mungu anapozungumza kwa ajili yako, anajua njia atakayopitia ili kulitimiza neno. Anasema kama mvua ishukavyo kutoka mbinguni na kunyeshea ardhi, ndivyo neno lake lilivyo. Linaposhuka haliwezi kurudi bure, litayatimiza mapenzi yake. Kuna mtu hapa, neno la Bwana linaenda kuyatimiza mapenzi ya Mungu juu ya maisha yake. Neno la Bwana halitarudi bure. 1000 ya 8 imeinama, ya 9 imeinama, ya 10 anaona 700 nao wameinama. My God, rapa shaka. Usivunjike moyo mwana wa Mungu, usivunjike moyo mwana wa Mungu. Biblia inasema wale wanaomcha Mungu, hata kama mwanzo wao ni mdogo, mwisho wao utakuwa mkubwa tu. Gideoni, usifadhaike, hata kama watu wamekuwa wachache, mwisho wako utakuwa mkubwa, mwisho wako utakuwa mkubwa. Sijui kuna mtu ana mwanzo mdogo hapa, sijui kuna mtu ana kipato kidogo hapa, niko na tabiri juu yake, mwisho wake utakuwa ni mkubwa tu. Hata kama hali imezidi kuwa mbaya, inazidi kuharibika, mwisho ni mkubwa. Biblia inasema Gideon anaona 300 tu wanakunywa, wanaangalia mbele. Ni maana yake nini? Hawa wamevikwa tayari silaha za kwenda kupindua kambi la Midiani, kupindua hema la Midiani. Wanaangalia mbele, ina maana ndani kuna maono, wanaona mbali, ndani yao maono yapo, ndani yao maono yamekaa. Wanakunywa, wanaangalia wapi adui ana strategy gani ya kuja tena. Mungu akufanye kama wale 300. Mungu akufanye kama wale 300. Mungu akufanye kama wale 300. Hey! Unakuwa na mashaka sana, sina pesa. Amini wewe, mwanzo hata kama ni mdogo, mwisho utakuwa mkubwa. Gideoni amepokonywa 32,000, anabaki na 300. 300. My God. Watu 300 kutoka 32,000. Wewe utasema naona Mungu anaamua kuniua leo mbele wa Midiani. Hii sauti niliyoisikia ilikuwa ni ya kipepo. Sasa mimi mambo ya Mungu tena hivi siwezi. Hapana, Mungu kuna wakati anataka afanye jambo na litakapotokea watu waseme huyu ni Mungu. Asingelikuwa Mungu hili lisingewezekana. Kuna kitu kinaenda fanyika, watu Jua ni Mungu. Kuna jambo linaenda tokea, watu watajua ni Mungu. Kwa nini unalia, mwana wa Mungu? Na kuamusha toka usingizini. Amuka, kuna mabadiliko leo. Amuka, kuna ishara za Bwana. Ramasheketa, acha kuangalia mambo yakoje. Gideoni anaambiwa, hey, wale 300 ndio utatembea nao, 300. Jamani, sauti ya mabadiliko sio mchezo kuisikiliza, sio mchezo. Aliyekwambia ni mchezo ni nani? Ningepata shida. Tutumie tu mfano rahisi. Tuko hapa ibadani, Mungu anasema upako utashuka Jumapili, kuna utele mkubwa sana, kuna vitu vya ajabu sana. Alafu Jumapili tukutane ni akakalaini kambele tu. Twende mfano rahisi, akakalaini kambele tu, nako kana mapengo mapengo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Mungu amesema ibada ya Jumapili itakuwa ni ibada ya umati mkubwa, itakuwa ni ibada ya miujiza mikubwa. Alafu ni laini ya mbele tu na ina mapengo. Unafika wakati wa kuhubiri, utajikuta unasema jamani, tuombee kwanza watu kwa walioko njiani. Bwana Yesu asifiwe sana.